Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kupitia mateso makubwa na manyanyaso katika safari ya Taif, tumeona katika darasa lililopita Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amerejea katika mji wa Maka. Lakini baada ya mateso yale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfariji Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa jambo kubwa, jambo tukufu la kumpeleka katika safari ya Isra na Miraj. Baada ya kuona huku watu wanamtesa na kumnyanyasa, lakini tunaona katika safari ile kwa malaika wanamsubiri, mitume wanamfariji. Na safari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Isra na Miraj anaieleza katika sura Bani Israil, kama anavyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika yule ambaye amempeleka mja wake lailan, usiku, ni sehemu tu katika usiku, min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, kutokea msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali Baitul Maqdis. Alladhi barakna haulahu, msikiti ambao umebarikiwa pembezoni mwake. Lengo linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha alama zetu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kuoneshwa alama na miujiza. Bila shaka kuna jambo kubwa utakuja kuona baada ya safari hii. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaianzisha dola ya Kiislamu. Safari jinsi ilivyo, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala katika Hijr Ismail kwenye Al-Kaaba pale. Ghafla alimjia malaika Jibril na malaika wengine, wakamchukua akaenda naye mpaka katika kisima cha maji ya Zamzam, huku akamlaza chali, wakampasua na kutoa moyo wake, wakamsafisha, wakaujaza elimu, hikma, yaqini na mambo mbalimbali. Na hapo ndipo safari ilipoanza kuelekea. Kisha akaja Burak, ikaanza safari ya kuelekea katika Baitul Maqdis. Ndani yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa vitu mbalimbali, akaonyeshwa alama mbalimbali. Hata alipofika katika ule msikiti alionyeshwa alama mbalimbali, alikutana na manabii na mitume. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata nafasi ya kuwasalisha siku ile. Kisha baada ya hapo ndipo ikaletwa ngazi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwea na kuelekea mbinguni, safari ya Miraj. Lakini alifika sehemu alikuwa na malaika Jibril. Malaika Jibril akasema, bwana, mimi mwisho wangu ni hapa, huko siwezi kufika. Kwa hiyo alienda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa peke yake, maana kuna baadhi ya matukio pia aliyaona yeye mwenyewe. Kisha katika safari ya Miraji ndio safari ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake alipewa swala tano. Kisha akarudi, na asubuhi yake ndipo akaja malaika Jibril alayhi salam na kuja kufundisha swala jinsi ilivyo na wakati wake. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia Makuraish, walipinga. Baada ya kusikia Abu Jahali akamwambia, subiri kwanza nikuitie watu zako uambie. Leo kwa mara ya kwanza anaonekana Abu Jahali anamkusanyia watu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huko nyuma alikuwa hataki kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na watu anawalingania. Baada ya kukusanyika, Bwana Mtume alivyoelezea safari ya kwanza tu kutoka msikiti wa Maka mpaka Baitul Maqdis, umbali wake ulikuwa ni mwendo wa mwezi mmoja kwenda mwezi mmoja kurudi. Makuraish pale kidogo waliingiwa na wasiwasi, wakaona sasa leo kali ya mwaka. Wakampa baadhi ya mitihani Wakamwambia usifie msikiti wa Baitul Maqdis upoje, Masjid al-Aqsa ile. Vuta picha, leo hii umealikwa katika ukumbi fulani kwa ajili ya harusi, alafu ndani yake mtu arudi, wewe utashughulika na jambo lile ulioliendea, alafu mtu akuulize bwana, ule msikiti una feni, ule ukumbi una feni ngapi, upoje upoje, unakuwa mtihani. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwezeshwa, aliweza kusifia ule msikiti. Aliulizwa baadhi ya maswali msafara aliouona, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuelezea, kisha akawapa na ahadi kwa msafara fulani utafika siku fulani na lilitokea tukio fulani. Kweli baada ya siku kufika, ule msafara ulifika katika muda ule ule na wakati ule ule. Makuraishi akamwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mchawi wazi wazi. Tunapata mazingatio gani katika safari hii? Kwanza ukiangalia kile kitendo tu cha Makuraishi kupinga inaonyesha kwa safari hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda yeye mwenyewe kiroho na kimwili. Laiti kama angesema angekuwa nimeota, wasingekataa. Hata mtu akisema mimi nimeota nimeenda Ulaya jana, hakuna mtu atakayemkatalia. Lakini sababu aliambiwa kuwa nimepelekwa, hapo ndipo Makuraishi kidogo walitia mtihani. Lakini mazingatio mengine utaona kuwa umbali kutoka Masjid al-Haram mpaka Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa kule ulikuwa ni mwezi kwenda mwezi kurudi, lakini sasa hivi ni muda kama masaa 2 na dakika 12 tu, kwa maana kwa zama zinabadilika, tutumie vizuri wakati. Lakini kubwa, kisa hiki kisingepatikana kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekosa kukisimulia. Kwa hiyo inaonyeshwa kuwa kusimulia inafaa, na anaanza Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kukieleza, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila almasjidil aqsa. Kisha ndio akaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueleza kuwa nimepelekwa. Laiti angelikosa ukisimulia kisa hichi kisingekuwepo. Kwa hivyo inaonesha kuwa inafaa kusimulia kisa hichi. Chukua watoto wako, waumini wenzako, wasimulie kisa hichi na asimulie yale yalikuwa yanafaa. Wafaqana Allahu mimma yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.